Mara nyingi watu hukabiliwa na maumivu ya mwili na kuhisi ulegevu wa misuli, na baadhi ya maumivu ambayo huzonga watu ni yale ya mgongo kutokana na uti wa mgongo kuwa katika hali isiyofaa. Hii mara nyingi huletwa na tabia ya watu ya kuketi vibaya kwenye viti au kuinua vitu vizito pasi na kuwa na uangalifu. Hasa watu wanaokaa masaa mengi wanapokuwa ofisini wako katika hatari kubwa ya kukumbwa na shida za mgongo. Daktari Margaret Stawa na daktari wa misuli Michael Churchill Gatiri wanasema mtu anastahili kunyoosha mgongo wake kabisa, wala sio kuukunja wakati anapokuwa ameketi kitini.
Kila wakati unakaa, si husema mgongo unakuwa unanyooka na ukue kwenye pale support, back support, na mikono pia inakuwa mahali pazuri.
Mtu astahili kukaa kama mgongo wake ushakuwa kwa laini kidogo, asije akakaa akikaa sana kwa kiti hivi, atakana nyoroshe mgongo ndio anakaa vizuri. Manake unaweza kukaa kwa muda mrefu sana kwa hiyo kiti.
Kuna watu wanaoathirika zaidi na kupata maumivu chungu nzima kutokana na taaluma wanazohusika nazo.
Rubani wa ndege na vile wamekaa kwa viti kwa muda mrefu. Tena wengine ni accountants vile tumesema. Manake kazi yao ni kukaa kwa kiti kwa muda mrefu. Chief executive kwa sababu ya mkutano unakaa kwa muda mrefu sana.
Viti vinaoana na maumbile ya mgongo wa binadamu vinafaa zaidi, yani viti vilivyonyooka. Lakini wakati wa pumziko watu wana mazoea kuukunja mgongo.
Kufanyia kazi kwenye sofa set, sana sana wale wamezoea laptop kufanyia kazi ni vibaya sana. Hiyo huleta sana sana ile inaleta postural problems, hasa ndio husababisha sana maumivu ya mgongo.
Kwanza sana kiti mbaya ni kile sofa set ambayo watu wanapenda sana kukaa nyumbani. Ukishakuja nyumbani unakaa kwa sofa set hivi, mgongo imerelax kwa sababu umechoka sana na unataka kutulia. Lakini ni vizuri ukiwa na mwanamgongo ukae kwa kiti cha dining rooms.
To see if one leg is longer or shorter than the other. And the right leg is actually shorter than the left. That gives me a clue that you have some issues and misalignments in your low back and muscle tightness, okay?
Mara kwa mara ni muhimu kufika kwa daktari atakayechunguza mgongo wako na kubaini iwapo una matatizo yoyote. Watu wengi pia hulalamikia maumivu ya shingo na ni muhimu ufike kwa daktari ili shingo ilainishwe. Lazima pia ufanye mazoezi mara kwa mara ili misuli na sehemu zote za mwili zipate nguvu.
Kama kitu ni mzito, haikifai kuinuliwa. You don't lift heavy things. You drag them on the floor. Alafu ya mwisho ni mazoezi. Watu wamezoea kwenda ofisi, unaenda na gari, hakuna wakati wa mazoezi. Haufai kwenda tu gym kufanya mazoezi, hapana.
Viatu vyenye visigino virefu vinavyopendwa na kina dada huenda vikaleta shida za mgongo pia.
Kwa hivyo tunatakana tuchunguze sana hizo heels kama sisi wa kina mama, sija tukatumia heels mrefu sana. Na kama tunatumia heels, tutumie zile ziko na upana, sio stilettos. Zile zinaitwa wedges ndio nzuri sana kwa msichana ambaye anataka kuonekana mrembo lakini hataki kuvaa flats.
Changamoto katika taaluma hii ya matibabu ya uti wa mgongo ni idadi ya wataalamu ambayo ni ndogo. Hivyo basi kuna haja ya serikali kuwekeza zaidi katika sekta hii. Mtazamaji, vita dhidi ya maumivu ya shingo au uti wa mgongo vitaimarishwa tu iwapo utafuata maagizo ya daktari. Unapotakikana kukaa vizuri kama umenyoosha mgongo wako wala sio kuukunja, ikiwa ni pamoja na kufanya mazoezi ya kutosha na kula vyakula vyema. Na ukihisi matatizo au maumivu yoyote, basi usichelewe kufika kwa tabibu. Carol Nderi, KTN Leo katika makala ya Afya Yako.